Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji mnaonisikiliza ama mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Nawakaribisha tena kwa wakati huu ambao umeweza kufika ili tuzidi kujifundisha neno la Mungu kuhusu amri za Mungu. Kwa majina naitwa David Ruito, hayo ndiyo majina. Mtandao unaitwa This Way Ministry. This Way Ministry. Unaweza fuatilia na unaweza kusubscribe na kucomment. Unaweza enda mahali kumeandikwa subscribe, ubonyeze kengele, then uweze kubonyesha hapo, ufinye ho na utakuwa umeweza kusubscribe na utaweza kucomment na hata kulike na sote tutakuwa tukisaidika. Sasa kwa wakati huu nawakaribisha tena kwa fundisho hili, tuendelee kujifundisha kuhusu amri za Mungu, tuone kama ziko ama ziliisha. Sasa tutapata ombi. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Kwa wakati huu naomba uweze kunitumia jinsi ulivyotumia manabii na mitume ili niweze kunena kadiri ambavyo unaona ni vyema niweze kufikisha ujumbe huu. Tena hata wale watakaofuatilia mada hii, naomba azidi kuwabariki, uwaongoze, uwaelimishe ili tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako unaporejea mara ya pili, ili tuweze kurithi mbingu mpya na nchi mpya. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Sehemu ya kwanza kuhusiana na amri za Mungu, tuliona amri za Mungu. Yule alikuwa na vita na amri za Mungu, tuliona alikuwa ni Ibilisi. Kwanza tuliweza kuangalia kitabu, tukaona kitabu kinaitwa Patriarchs and the Prophet PP 69 paragraph 1. PP ama wasee na manabii, wasee na manabii ya Kiingereza PP page 69 paragraph 1. Tuliweza kuangalia vita kuu iliweza kuwa dhidi ya amri za Mungu. Wakati shetani alipoinuka kupigana, alipopigana pale mbinguni, kile alikuwa anapigana nazo ni amri za Mungu, na amri za Mungu hakutaka ziweze kudhihirika. Hivyo kwa maana tuliweza kuangalia kitabu kingine kinaitwa Desire of Ages page 24, paragraph ni ile ya pili, ikionyesha shetani huonyesha sheria ya Mungu ya upendo kama sheria ya ubinafsi. Anadai kwamba ni jambo lisilowezekana kwetu kuzitii. Anasukumia kwa muumba lawama ya anguko la wazazi wetu kwanza, pamoja na ole ambazo zimetokana na anguko hilo, akiwafanya watu wamuone Mungu kama mwanzishi wa dhambi na masumbuko na kifo. Yesu alikuwa afunue uongo huo kama mmoja wetu alikuwa atupatie kielelezo cha utii. Sasa kwa mujibu wa andiko hili tuliweza kuona vita hii ambayo iliweza kuchimbuka, ilichimbuka na Ibilisi akishawishi malaika akiwaonyesha amri za Mungu ni nzito na hakuna mtu anaweza kuzitii, na amri za Mungu ni za ubinafsi. Na hapo dhidi ndipo vita ikaweza kuanzia, na hata leo ukiona mtu anasema amri za Mungu hazina maana, ziliweza kuisha, kwa maana wanasema ziliishia pale msalabani. Wanakuwa wanafundisha kitu ambacho wako na masaka nacho. Kwa nini? Amri za Mungu tunaangalia ni takatifu.
Amri za Mungu ni takatifu, tena amri za Mungu ni za upendo. Kwa maana tuliweza kuangalia tukaona kitabu cha Warumi 13 aya ile ya 8, tukaona usiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake amehitimisha sheria. Kwa maana kule kusema usisini, usiue, usiibe, usitamani, au ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumulisha katika neno hili, penda jirani yako kama nafsi yako. Sasa wakati Mungu alipea Adamu zile amri ile amri pale shamba la Edeni, hiyo ni katika Mwanzo 2 aya ni ile ya 17, 16 na 17. Tutaweza kusoma hilo fungu. Kitabu ni kile cha Mwanzo 2 ile aya ya 16 na 17. Inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa Mungu aliweza kupea mwanadamu sheria. Katika pale Edeni alipoumba mwanadamu, alipoumba mwanamume na mke pale shambani la Edeni, tunaona alikuwa amepatia huyu mwanaume ambaye ni Adam, alikuwa amempatia amri pale shamba la Edeni, amri ya kumwambia usile matunda ya mti wa mema na mabaya, kwa maana utakapokula, kwa maana utakapo walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hivyo ndivyo Mungu alivyomwagiza mtu, ama hivyo ndivyo alivyomwambia. Na wakati mtu aliweza kushawishiwa na Setani, kwa maana Setani alikuwa na vita hata pale mbinguni, aliweza kuteremka hapa duniani kwa mujibu wa kitabu kile cha Ufunuo ama kwa mujibu wa kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari ni ule wa 7. Kitabu ni kile cha Ufunuo 12 mstari ule wa 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule njoka. Yule njoka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Setani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari ni ule wa 10 nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zenu, yeye awastakiye mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kifo. Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 12 aya ile ya 12 nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa wakati ibilisi alitupwa kutoka pale mbinguni, aliweza kuanguka akiwa na ghadhabu nyingi, kwa maana ameamua kupotea.
Na ameamua kukataa amri za Mungu na alikataa amri za Mungu na akajaribu kujiinua, ajifanye Mungu, yaani kwa njia ya ubinafsi, si tabia, kwa njia ya ubinafsi aliamua kupigana na amri za Mungu na akaya hapa duniani akiwa na ghadhabu nyingi. Na wakati alikuja akatumia viumbe vya Mwenyezi Mungu, na alitumia viumbe, kiumbe kile aliweza kutumia, alitumia kiumbe hiki kinaitwa nyoka. Alitumia kiumbe hiki, alitumia kiumbe hiki, na wakati alitumia kiumbe hiki aliweza kumshawishi ama aliweza kuja akamjaribu yule Hawa, na yule Hawa akaweza kuingia dhambini. Tutaweza kuingia kitabu ni kile kitabu kile cha Mwanzo ni 3 tukianzia aya ya kwanza kuendelea. Inasema, basi njoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, katika hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakasona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini kwa wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Sasa kwa mujibu wa andiko hili tunaona katika Mwanzo 3 aya ile ya 4 tunaona yule joka anamwambia hakika hamtakula, hamtakufa. Kwa maana tukiangalia tunaona nyoka akamwambia mwanamke hakika hamtakufa. Wakati Mungu alisema katika kile kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo 2:17, wakati mtakapokula matunda ya mti wa mema na mabaya, ama unaowaujulisha mema na mabaya, hakika mtakufa. Ibilisi naye alisema hakika hamtakufa, kwa maana Ibilisi ndiye mtu wa kwanza aliyeahidi, ndiye aliyeahidi mtu uzima. Tutaweza kusoma kitabu kinaitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, ni ule ukurasa wa 442 nasema, mtu pekee aliyemwahidi Adamu uzima alikuwa Setani. Mtu pekee aliyemwahidi Adamu uzima alikuwa Setani. Na tangazo la njoka kwa Hawa bustanini, hakika hamtakufa, ilikuwa hotuba ya kwanza kuhubiriwa juu kutoka kutokufa kwa roho. Bado tangazo hili Lilikuwa thabiti kabisa katika mamlaka ya Shetani. Linaendelea kusikika katika mimbari ya Kikristo na linapokelewa na watu wengi sana kwa ukubali kama ilivyopokelewa na kukubaliwa na wazazi wetu wa kwanza. Kauli ya Mungu, roho itendayo dhambi itakufa. Hiyo ni kitabu cha Ezekieli. Hiyo ni kitabu cha Ezekieli 18 ile aya ya 20. Sasa ikawa mtu wa kwanza, mtu pekee aliyemwahidi Adamu ni Setani. Setani aliahidi mtu uzima, aliahidi Adamu uzima, alikuwa Setani, yaani uzima pasipo sheria ya Mungu. Kwa maana Adamu wakati aliambiwa hata kufa, akivunja amri ya Mungu hatakufa. Hata leo utaona kuna watu wanasema amri za Mungu ziliisha, na wakati wanasema amri za Mungu ziliisha, wanasema hata mwenye dhambi ataingia mbinguni. Na wakati wanaahidi watu hata wenye dhambi wataingia mbinguni, watu wanaahidi watu ili waweze wanaahidi watu uzima pasipo sheria. Na hapa wakati Yesu anasema katika ile Mathayo 19 aya ya 16, kuna mtu alimkuta ama kuna kijana alimkuta, na huyu alimwambia, "Mwalimu mwema, nitende jambo ipi ili niweze kurithi uzima wa milele?" Yesu akamuuliza, mbona ama tuweze kusoma hilo aya ili nitaweza kusoma hilo aya, hiyo aya. Kitabu ni kile cha Mwanzo 19:16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?" Akamwambia, "Kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri." Sasa kwa agizo la Kristo anatuambia kama tunahitaji uzima, tusishike amri za Mungu, kwa maana amri za Mungu, wakati tutakubali kuenenda kama amri za Mungu zinavyotuahidi ama vile zinavyotuongoza, tutakuwa tumeweza kutengeneza tabia zetu zinafanana na tabia ya Kristo, kama vile Petro wa pili 1 mstari wa 4 vile inavyosema. Pointi lingine, tunaona Yesu ametuita kwake ili aweze kutubebea mizigo ambayo imeweza kutulemea, na anatukabidhi nira yake, nira yake ambayo ni amri zake. Kwa mujibu wa kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 5, mstari ni ule wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake si nzito. Amri za Mungu si nzito, lakini watu wakiamua kufuata amri za Mungu pasipo kuomba Mungu awasaidie, watajaribu kuzishika amri na wataweza, kwa maana amri za Mungu hauziwezi bila kupewa nguvu na Mungu. Kwa maana tunaona kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama vile kitabu cha Luka 18 mstari wa 27 vile inavyosema, akamwambia, kitabu ni kile cha Luka 18 mstari ni ule wa 27. Neno la Mungu linasema, akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Maandiko, Yesu anatuambia yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Sasa kuna jambo lingine kuhusiana na amri za Mungu. Kuna watu wanasema amri za Mungu ziliweza kuisha, amri za Mungu ziliweza kuvunjavunja. Yesu alivunjavunja amri za Mungu na zikawa mbili. Watu wanasema amri za Mungu zilivunjavunjwa zikawa mbili, na wengine wanasema ni kwa mujibu wa Mathayo 22 ile aya ya 37. Ningeomba tusafiri tuweze kuenda katika kitabu hicho cha Mathayo 22. Kitabu ni kile cha Mathayo 22. Ningeomba tuweze kusafiri kwa hicho kitabu ili tuweze kujifundisha jambo ambalo liko hapo, jambo lilioko katika Mathayo 22 ile aya ya 37 inasema, ama tuanzie 34. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba vinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria, hiyo ni mstari wa 35. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Akawaambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii." Sasa watu kwa mujibu wa andiko hili wanasema amri 10 ama amri zile Mungu aliandika katika mbao, Mungu alizivunjavunja zikawa mbili. Sasa hakuna amri 10 tena, ni amri mbili, na amri mbili hizo ni kuhusu upendo. Penda Mungu na upende jirani yako. Hizo ndizo amri tuliachiwa, si amri 10, ni amri mbili. Kuna hata wengine wanasema amri ni moja waliachiwa. Na sasa tuweze kuangalia Yesu, kwani alileta kitu kingine kinyume na kile kilichoandikwa zamani? Kwanza tutaweza kuangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu ni kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya ya 7. Kitabu ni kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 ile aya ya 7 inasema, "Wapenzi, siwaandiki amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwako nayo tangu mwanzo." Yesu aandiki amri mpya, ni amri ile ya kwanza ndiyo tu. Sasa hapa Yesu anasema amri ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hii ndiyo amri ya kwanza. Na amri ya pili, upende jirani yako kama nafsi yako. Hii amri nayo ni ya pili. Sasa hii amri zikiwa mbili, kwa maana Yesu alisema andiki mambo mapya, ni yale tu, ama ni amri ama ni amri ile ya zamani. Hiyo amri ilikuwa hata zamani. Sasa hii amri ya kupenda Mungu kwa moyo wako wote ilikuwa hapo mwanzo ama haikuwa? Kwa mujibu, nitarudia Mathayo 22 ile aya ya 37. Akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote." Hii ni amri, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Hii amri Yesu alitoa wapi ili aweze kuambia, ili aweze kufundisha watu hivyo? Alitoa wapi? Tutaweza kusoma kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 5. Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 5. Bwana ile kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 6. Hapo ndipo Yesu alitoa hilo nukuu ya kusema hii ndiyo amri ya kwanza, kwa maana hayo mambo yalikuwa yameandikwa katika hiyo Torati ya Musa. Nitasoma kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 6 ile aya, nitaanzia hata aya ya 5, inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Pale Yesu anasema mpende Mungu, pale Yesu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza. Ilikuwa katika Torati 6 aya ile ni aya ya 5. Na fungu la pili, na pointi la pili ama amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii amri nayo Yesu alitoa wapi? Kwa maana hakuandika mambo mapya, ni yale yalikuwa ndiyo aliweza kuyaleta kwa watu. Tutaweza kuangalia kitabu cha Walawi 19, Walawi 19 ile aya ya 18. Kitabu cha mambo ya Walawi ile aya ya 19 mstari wa 18. Kitabu ni kile cha Walawi 19, 19, Walawi 19 ile aya ya 18. Neno la Mungu linasema hivi: usifanye kisasi wala kuwa na kinyango juu ya wana wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Sasa kwa mujibu wa Walawi 19:18, hapa tunaangalia tunaona bali mpende jirani yako kama nafsi yako, mimi ndimi Bwana. Sasa hapa Yesu ndipo alitoa hayo maneno, aandiki mambo mapya, ni yale yale ya zamani, amri zile zile za zamani, kwa maana zile amri Yesu amri za baba yake ndizo anazoendelea kuzitii, kama kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 15 ile aya ya 10. Kitabu cha Yohana 15 ile aya ile ya 10 nasema, mkizishika amri zangu mutakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambieni ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimishwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, kitabu kile cha Yohana 15 ile aya ya 10, amri za Yesu anasema, mkishika amri zangu mutakaa katika pendo langu, kama vile nilivyokaa, kama vile mimi nilivyosisika amri za Baba na kukaa katika pendo lake. Sasa amri za Mungu hizo Yesu ndizo aliweza kuzishika, na pia ndizo anatusihi tuweze kuzishika amri za Baba yake. Anaturejesha katika amri za Baba yake, na amri za Baba yake Ibilisi alikuwa sinda nazo, kwa maana alifundisha amri za Mungu ni za ubinafsi, tena hakuna anaweza kuzitii. Sasa Yesu anaturejesha katika amri za Baba yake, kwa maana amri za baba yake si nzito, na amri za baba yake ni za upendo. Amri za baba yake tukizitii, tutazidi kukaa katika pendo lake. Hivyo ndivyo tulivyo. Na kwa maana hii amri iliweza kuachiwa baba yetu ambaye ni Adam, aliweza kuasi amri hii kwa kudanganywa na Ibilisi. Na wakati alidanganywa na Ibilisi, aliweza kuingia kwa dhambi. Na wakati aliingia kwa dhambi, utukufu wa Mungu uliweza kuondoka. Na kwa sababu uliweza kuondoka, tukaweza kuhesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Tutaweza kusoma kitabu ni kile cha Warumi 3, kitabu ni kile cha Warumi 3 ile aya ya 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kusiasilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Sasa kwa mujibu wa andiko ile la Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kufungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu tukiangalia pale mwanzo, wakati Adamu na Hawa walikula tunda lile, walifunguka macho, lakini macho haya yale yalifunguka si macho ya utukufu, kwa maana utukufu uliweza kuwaondokea wakajiona uchi. Ile macho yalifunguka hayakuwa ni utukufu wa Mungu uliweza kuwaondokea. Mungu aliweza kuondoka, utukufu ule ulikuwa ukaondoka, ndipo wakajiona vingine. Si ate walielimika sana pale, walikuwa wajinga, kwa maana dhambi wakati dhambi inafanya watu, inafofusa fikira za watu. Dhambi inafofusa fikira za watu. Sasa ile dhambi mwanadamu aliweza kutenda, akili yake ikafofuka, yaani utukufu wa Mungu kuondoka, akaweza kuingia akaweza kujiona vingine, kwa maana utukufu umeweza kuondoka. Ndivyo kwa maana aliweza kukimbia sasa kuenda kujifisha, akaweza kukimbia ili aweze kujifisha pale kwa miti. Na ndivyo kwa maana sasa Mungu ndipo alipanga mpango wa wokovu, mpango wa wokovu akaamua, kwa maana ameangalia akaona mwanadamu amedanganywa na amekubali madanganyo hayo ya Ibilisi, akaona pengine akaona ataweza kutoa mwana wake wa kipekee ili aweze kufa kwa ajili yetu. Na kwa mujibu wa Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanao wa kipekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa Yesu akatoa mwanawe wa pekee ili aye afe pale sisi tungeangamia milele. Yesu akatufia ili tupewe chansi, ili tupewe chansi ya kurejea kwa Baba, kwa maana dhambi ilikuwa imetutenganisha. Kwa maana ukisoma kitabu kinaitwa EP Eternity Past, Eternity Past 34, ule ubeti wa tatu, nasema dhambi ilitenganisha watu na Mungu, ilitenganisha mwanadamu na Mungu, dhambi. Na kwa sababu hiyo Mungu ananena na sisi kupitia malaika wake na kupitia mwanawe Yesu Kristo. Ndivyo kwa maana tukiangalia kile kitabu cha Waibrania Kitabu kile cha Waibrania, tukiangalia kile kitabu cha Waibrania 7, kitabu kile cha Waibrania 7 ile aya ya 24 inasema, chapter 7 Hebrews verse 24, bali yeye kwa kuwa anakaa milele, ana ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ama tutasoma fungu lingine hapa. Tunaona Yesu ndiye anayetuombea. Fungu lingine ni kile kitabu cha Waibrania 9, yani chapter 9 verse 24. Kitabu ni kile cha Hebrews inasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, wala si kwa ajili yetu. Sasa Yesu anasimama mahali petu, ndivyo kwa maana vile tulikuwa tukufe tuangamie milele, Yesu akafa kwa ajili yetu ili tuweze kuhesabiwa haki bure, ili tuweze kuhesabiwa haki bure. Sasa Yesu alikufa ili tuhesabiwe haki bure, na tukihesabiwa haki bure, tuko na jukumu la kufanya. Nitaweza kuingia kitabu kile cha Tito. Tito ni 3 aya ya 7. Kitabu ni kile cha Titus ama Tito 3 mstari wa 7 inasema, Tito ni 3 mstari wa 7 inasema, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Sasa kwa sababu tuliweza kuingia dhambini, kuvunja amri za Mungu, Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu ili tuweze kuhesabiwa haki, tukahesabiwa haki bure kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa nitarudia tena kitabu cha Tito 3:7, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Sasa tunahesabiwa haki bure, tunahesabiwa haki bure kwa maana dhambi, wakati tuliweza kutenda dhambi ama wakati Adamu aliweza kutenda dhambi, na ile dhambi aliyoitenda imeweza, ile dhambi Adamu aliyotenda wanadamu wote wameweza kuirithi. Na kwa sababu mwanadamu yeyote aliyoko ulimwenguni amerithi hiyo dhambi, ndivyo kwa maana unaona kupitia hiyo dhambi watu wanakufa, kwa mujibu wa Warumi 5:12. Kwa Warumi 5:12, dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, na kwa njia ya dhambi kifo kikaya. Ama nifike kwa hiyo haya, kitabu ni kile cha Warumi 5 ile aya ya 12. Kwa hiyo kama kwa kuwa mtu kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hii dhambi ikaweza kusababisha kila mmoja aweze kufa, kwa maana tumeweza kurithi hiyo dhambi. Ndivyo kwa maana unaona Warumi 3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa tunahesabiwa haki bure. Na wakati Yesu alikuja hapa duniani, Alikuja kutafuta kile kilichopotea. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Kitabu ni kile cha Warumi, ni kile cha Luka 11, 19 samani, Luka 19 ile aya ya 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa kwa mujibu wa andiko la Luka 19:10, Yesu mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Na Yesu akitafuta kile kilichopotea anakirudisha kwa njia kupitia maandiko yake matakatifu. Sasa kile kilichopotea ni gani? Tunaona wakati Adamu na Hawa walipokosa pale shambani la Edeni, hiyo ni kitabu cha Mwanzo 3 aya ya 8 na 9, walikimbia kujificha, walitoroka uso wa Mungu. Sasa Yesu anakuja tena kuwatafuta, anakuja kuwatafuta, anawaita, anawaita, anawaita kama vile tunaona kitabu cha Isaia 1 mstari ni ule wa 18. Kitabu kile cha Isaia 1:18 tunaona maandiko yanasema asamani. Kitabu ni kile cha Isaia 1:18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sasa kwa mujibu wa aya hii tunaona aya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kinywa cha Bwana kimenena haya. Yesu alitutafuta, alitutafuta kwa maana tulikuwa tumekosa na tukaenda mbali naye, kama kwa yani Adam, yani baba yetu Adam ama wazazi wetu wa kwanza waliweza kutenda dhambi na kutoroka, lakini Mungu alikuja kutafuta kama watasikia sauti yake waweze kusemezana na waweze kurejea kwake. Kitabu ni kile cha Mwanzo 3 mstari wa 8, ama mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kufungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, alisikia sauti bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi uchi, nikajificha. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, Adamu alienda akajificha, Mungu akaya kuwatafuta. Mungu akaya kuwatafuta, akaongea na wao, kama watasikia sauti yake na kukubali na kuitii, wataweza kurejea kwake. Sasa tumeweza kuangalia hapo, tumeweza kufikia na Yesu wakati anakuja kutafuta, anakuja anawaita kama watakubali, anakuja anateseka kwa ajili yetu na akafa msalabani. Na katika Yohana 19 mstari wa 30 alisema yote yamekwisha. Lakini kusema yote yamekwisha si kusema amri zake zimeisha. Amri zake ziko, kwa maana Mathayo 5:17 anasema hakuja kutagua manabii na Torati, hakuja kutagua Torati na manabii, bali alikuja kutimisha. Hiyo ni Mathayo 5:17 na 18. Anasema hata yondi moya haitaondoka, haitaondoka. Hivyo ndivyo Yesu alisema ndani ya maandiko.
Ama tuweze kusoma hilo haya. Kitabu ni kile cha Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutagua torati au manabii. La, sikuja kutagua, bali kutimisha. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yondi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Hapa Yesu alisema hakuja kutagua amri, alikuja kusitimisha. Yesu alikuja kutimisha amri za Mungu. Kile kiliweza kuisha pale msalabani wakati alisema yote yamekwisha. Ni mambo ya kuhusiana na kutoa kondoo, mambo ya kusema mtu asiyetahiriwa hafai kuingia hekaluni. Hayo mambo ama hayo ndiyo Yesu alisema yamekwisha. Kwa maana kama mambo ya kondoo yalikuwa yamemlenga Yesu. Hilo ni pointi la kwanza muhimu sana. Yalikuwa yakimlenga Yesu, kondoo ama vile zile sadaka zilikuwa zikitolewa, zilikuwa zikimlenga mwana wa Mungu ambaye alikuwa kondoo ambaye ametolewa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu wote, kwa mujibu wa Yohana 1:29, John chapter 1:29. Yesu alitolewa kama kondoo wa Mungu ili aweze kufia dhambi za ulimwengu. Sasa kwa sababu alifia dhambi za ulimwengu, kwa upendo aliotupenda nao, anatuambia kama sisi nasi tutampenda tuweze kuzishika amri zake. Kitabu ni kile cha Yohana 14:15. Kitabu ni kile cha Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu kama tutampenda, amri zake tutaweza kuzishika. Tutasishika amri zake, na ni yeye atatupea nguvu ya kutimisha amri zake kwa mujibu wa Wafilipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amri za Mungu ziko na zitaendelea kudumu. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema ndani ya maandiko yake matakatifu. Na sasa kuna fungu lingine, kuna pointi lingine tutaweza kuangalia. Kitabu ni kile cha Wathesalonike ama samahani, tutaweza kuingia kitabu ni kile cha Warumi 6. Kitabu cha Warumi 6, kitabu cha Warumi 6 aya ya kwanza. Warumi 6 aya ya kwanza inasema, tusemene nini? Tusemeye nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasa sisi tuliofia dhambi hatufai hatu. Narudia tena, hasa sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 6:1 na 2 nasema sasa, kwa sababu tusemeye nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Sasa kwa sababu neema imekuja, tuendelee kukaa katika dhambi, yaani tuendelee kukataa amri za Mungu na kuzivunja kwa sababu neema yake iko. Kwa sababu tumehesabiwa haki kwa njia ya neema. Tuseme amri hazina maana, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema iko. Maandiko yanasema hasa mambo hayo yasifanyike, mambo hayo yasifanyike, bali tunafaa kujilinda tusitende dhambi kwa uwezo wa Mungu.
Tujilinde, tujilinde nafsi zetu tusitende dhambi na kuungama. Kuungama, tunaomba Mungu msamaha, na tukiomba Mungu msamaha tunafaa kujilinda tusianguke, kama vile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:12, 10:12, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:12 nasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Hivyo ndivyo tunavyofaa kufanya. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake, lakini hiyo si kusema tuseme amri za Mungu zimeisha ama tuendelee kuvunja amri za Mungu. Tunafaa kujilinda sasa tusianguke tena. Kama umehesabiwa haki, umehesabiwa haki, usifanye hiyo haki bure. Yaani hiyo haki inafaa kudumu, hiyo haki. Kwa maana Warumi 1:17 sema mwenye haki ataishi kwa imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Na mwenye haki ni nani? Ezekieli 18 aya ya 9 nasema mwenye haki ni wale wanazishika hukumu za Mungu na amri zake ama sheria yake, ndio wenye mtu huyu ni mwenye haki. Hiyo ni Ezekieli 18 mstari ni ule wa 9. Pointi lingine, kitabu cha Warumi 7:7. Kitabu ni kile cha Warumi 7:7. Kitabu cha Warumi ni saba, yani fungu la 7 aya ya 7 inasema tusemeye basi torati ni dhambi? Hasa, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi pasipo sheria imekufa. Sasa maandiko yanasema tuseme sheria ni dhambi, na torati ni dhambi. Nasema hasa pale tati, basi dhambi, torati natuonyesha hii ni dhambi, na kama ukionyesha hii ni dhambi, omba msamaha. Ndivyo kwa maana Mungu anasema katika Isaia 58 aya ile ya kwanza, anasema paza sauti yako kama tarumbeta, ukiambia watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hivyo ndivyo Mungu anahitaji watu wake wapigishiwe ujumbe ili wote waweze kutubu kwa mujibu wa Mathayo 4:17. Kwa maana tangia wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hata sasa ufalme wa Mungu umekaribia sana na sana na sana, yaani umekaribia zaidi zaidi na zaidi, yaani tuko mwisho mwisho mwisho. Huko ndiko tuko kipindi hiki, na kile tunafaa kufanya ni kutubu na kuungama dhambi kabla Mungu ama kabla Bwana Yesu kuondoka katika patakatifu. Kabla aondoke, tunafaa kuomba msamaha na tuweze kujitakasa mienendo yetu, tabia zetu ziweze kufanana na tabia ya Kristo kwa mujibu wa Petro wa pili 1 aya ya 4. Sasa kwa hapo tutakuja kuangalia pointi zingine. Hii mada ni refu nayohusiana na amri za Mungu na msamaha. Sasa Yesu kile anatuahidi ni tutubu, si aambie watu wasitubu, kwa maana hao watu wanasema amri za Mungu ziliisha. Kama vile Shetani alikuwa na vita na amri za Mungu, hata leo Shetani ako na vita na amri za Mungu na anajaribu kushawishi wanadamu ili waendelee kukaa katika dhambi, ili wadumu katika dhambi, wasitubu, waende jehanamu. Hivyo ndio kusudi la yule ibilisi, kwa maana kitabu cha Petero wa kwanza 5:8 inasema, ataweza kunukuu hilo ama nitasoma hilo andiko. Kitabu ni kile cha Petero, Petero ni wa kwanza, Petero ni wa kwanza 5 mstari wa 8. Petero wa kwanza 5:8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu amumeze. Sasa hivyo ndivyo Ibilisi anavyotaka. Yani ni kama simba, yani husunguka sunguka akitafuta mtu amumeze, yani amumeze katika dhambi. Hapo tumeweza kufikia, tunaweza katishia kipindi hichi ama sehemu ya pili inayohusiana na amri za Mungu. Naweza tutakatishia kipindi hicho hapo, ili Mungu akinijalia naweza endelea na sehemu ya tatu ya kuhusiana na amri za Mungu ama kuhusu neema sasa. Sehemu ya tatu ama tuweze kuingia fundisho lingine, kwa maana fundisho ni nyingi. Kuna hata wale wanasema kuna yule hata anasema watu wakifa wanaenda mbinguni. Kwa maana nimekutana na mtumishi ama watumishi wakisema amri za watu wale wanakufa wanaenda mbinguni, na tukaweza kuwakilisha debate. Sasa Mungu akinijalia, anaweza leta hata fundisho hilo tuweze kujifundisha kuhusiana na mada ya wafu. Na baada ya mada ya wafu tunaweza endelea zaidi hata kujifundisha mambo yanayohusiana na Mungu. Tuone Mungu ni mmoja ama Mungu ni watatu. Sasa yote Mungu aweze kutuwezesha vile atakavyotuongoza ama vile atakavyonijalia niweze kufikisha ujumbe huu. Tutaweza kuomba ili tuweze kufungia kipindi cha sehemu ya pili hapo. Baba yetu tupendaye, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Kwa wakati ambao umeweza kufika, ni wakati mwingine ambao umeona ni vyema na tumeweza kuendelea na ujumbe huu. Yaani hata wale wanasikiliza walioko mbali na sehemu za kando kando, zidi kuwabariki wanapofuatilia hata ujumbe huu, wale watakaofanikiwa kufuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki kupitia ujumbe huu, na zaidi ya yote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Naomba zidi kunijalia hekima ya kimbingu, akili na ufahamu, ili viweze kufanya kazi ambayo umeweza kukusudia iweze kufanyika kipindi hiki cha mwisho.
Jitukuse kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.